So Lavalava hana designer yani.
Hujanielewa, nimekujibu vizuri kabisa, ngoja nielewa. Kuna sehemu unatumia designer, kuna sehemu unavaa tu mwenyewe.
Okay. Unajisikiaje leo kusherehekea mafanikio ya mwenzako RAYVANNY? Naona amefanya hatua kubwa sana na uko hapa kama moja kati ya members wa WCB Wasafi.
Najisikia furaha sana kwa sababu unaona sasa industry inakuwa, wanamuziki tunafanya vitu vikubwa na nini. Kwa RAYVANNY he's my brother man. Akifanya kitu kama hichi mimi na furaha sana kwa sababu unaona kabisa anatuonyesha sisi wengine ambao tulimfuata. So hongera sana kwake, sio kitu kidogo amekifanya na sisi tuko nyuma yake pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, macho yote sasa hivi inaweza kuwa kwa Lavalava, watu wakiwaza kwamba wanachukulia kwamba ni brother umemkuta kwenye label, lakini wanaona kama vile ni level moja kutokana na kasi yenu kimuziki na kazi zako na kila kitu.
Yes.
Wanasubiri kusikia tamko la Lavalava kuhusiana na ukubwa kama huu kuweza kufanya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kupambana kwangu, na mimi pia na jambo langu, na nilikuwa sitamani kuliongea lakini wacha nilizungumze leo kwa sababu najua ndio swali litakuwa kubwa sana.
Yeah.
Tarehe 27 mwezi huu ni birthday yangu, lakini pia mimi pia na jambo langu nitawalika.
Itakuwa ni label au ni nini tena, ama album tena?
Kwa sababu ndio tusubirie, sio album, ni jambo la kimaendeleo kama hili. Kwa hiyo mimi tarehe 27 mwezi huu birthday yangu nitasherehekea pia nikitambulisha jambo langu, so watu wote nitawalika. Yes.
Sawa sawa bana. Umekuwa mtu ambaye unaonekana mara kwa mara ukiwa mwenyewe na zile drama za mahusiano zinakuwa ndogo sana kwa Lavalava. Hata yale serious hatujawahi kuyaona tangu unaanza muziki. Hii inasababishwa na nini?
Mimi nafikiri kwenye maisha hii tufanikiwe inabidi tujenge tofauti. Sio kila mtu anaweza kuwa na drama za mapenzi hivyo. Wengine sisi ni watu ambao wa vitu wanda, vitu vyetu viko chini chini, so tukiamua kuvipeleka mbele au kuviweka wazi taviweka.
Okay.
That's all.
Lakini shemeji yetu yupo au sio?
Sasa mimi nitakaje hivi hivi? Lazima wepo.
Oh yeah, Bite Gang moja kati ya mention ambayo imetajwa sana mara kwa mara sehemu mbalimbali pia. Watu wanahisi inaweza ikawa ndio gang ambayo inakuja kuzalisha record label ya Lavalava.
Mimi nafikiri vitu vyote tusubiri, maana tukiongea mambo yote tutamaliza hata maswali mengi, siku hiyo utashindwa kuniuliza maswali yote. Kwa hiyo ina maana kama nilivyosema tarehe 27 mimi na jambo langu. Birthday yangu, lakini pia na jambo langu la kutambulisha la kimaendeleo na hivyo yani. That's all.
Sawa, swali la mwisho lakini itabidi niliulize kwa sababu yanasemwa sana mitandaoni mara kwa mara, nafikiri unapita wapi? Peji za umbea unatembelea na unayaona pia au sio?
Yeah.
Sawa bana, Lavalava unatajwa kama msanii ambaye watu wanakuwa wanaongea sometimes kusema hana nyota WCB Wasafi. Wewe unalichukuliaje?
Wewe kwani unanioje hapa? Unanioje kwa sababu gani?
Kwa sababu yanasemekana na watu wanayasema katika peji mbalimbali.
Hamna, usiamini.
Natamani kusikia wewe unakuwa unalichukuliaje unapokutana na comments kama hizo watu kuposti.
Usiamini. Unajua ukiwa maarufu au ukiwa na mafanikio, aidha uzungumze kwa mabaya au kwa mazuri.
Yeah.
Yo, so vyote unavipokea. Mimi nashukuru sana. Unajua ili ufanikiwe inabidi watu wanakuhate wawepo. That's all.
Okay, so wewe unachukulia poa na ushazizoea sometimes
Yeah. Mimi naona ni kawaida tu. Kawaida sana. Huyo mtu ambaye anazungumza hivyo, si angekuja hapa kamera zimzunguke zote hizi. Basi ndio hivyo.
kwa lazima uchukulie poa.
Yes. Yeah, ni kawaida tu. Lazima ufanikiwe, yani ukiwa kwenye mafanikio lazima watu wakuzungumzie vibaya ama vizuri. Kwa hivyo vyote inabidi uvipokee. Mimi nafanya muziki wangu mzuri, naenda nafanya shows, nafanya hivi na maendeleo pia hivyo, naendesha magari kwa sababu ya muziki huo huo. So mimi siwezi kuwaza mtu mmoja na comment. Unajua watu wanavyoamka asubuhi, kila mtu anakuwa ameamka kivyake. Mwingine anaweza kuamka na mambo yake tu, anaamua kukwambia neno lolote. So maneno sisi huwa yanatutia nguvu sometimes. Hatutaki kuchukulia kama ndio issue kubwa sana. So hivyo. Yeah.
Okay. Lakini ushawahi kujibu shabiki labda comment ya shabiki ikakukwaza ukajibizana naye na nini? Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Sijawahi kuona comment yangu nazungumza mambo hayo. So mimi nachukuliaga tu kama ni changamoto za kawaida. Hivyo mimi kabla kuwa Lavalava nishapingwa sana, nishaonekana siwezi kuimba, nishaonekana sitaweza kuwa mwanamuziki, nishaonekana siwezi kufanya chochote cha maendeleo yani.
Yeah.
Lakini leo unaniona hapa niko hapa na nini, naendesha magari na jina, nafanya hivyo vyote na kwa sababu ya kupambana kwangu. So mimi nachukulia tu kawaida.
Au sio?
Yes.
Neno lolote kwa RAYVANNY ikiwa leo ni siku yake muhimu sana bro.
Mungu ambariki sana na pia aendelee kupambana kwa sababu asishie hapa. Kuna vitu vingi sana tunadaiwa kwenye muziki. Kama leo umetambulisha jambo hili, kesho inabidi lingine. Na mimi pia jambo langu msilisahau, tarehe 27 nitatambulisha na wapenda sana. That's all.
Naomba nipate makofi basi tafadhali. RAYVANNY mwenyewe ndio huyo. Show love, show love, show love, come on.
Okay, basi taratibu kidogo. Taratibu kidogo.
Bana, cameraman tumerudi nyuma huko.
Bana, mwana jambo lake ndo kafika right now, RAYVANNY Boy ni aje Ray?
Bwana kwaje?
Bana, mzuka.
Madini
Fresh fresh.
Hongera sana mzee wangu kwa jambo la leo, lakini pia kwa kupoa.
Barnaba down in the house.
Yeah, asante sana.
Mpe tag ambaye amesimamia muonekano wa leo pia.
Mwanangu hapa mkataba hapa PTV.
No, of course, Papa.
Baba mkono unaingia.
I just want to say thanks for him. Yes, the outfit is dope.
PTV. Nitakupa material toa mic.
Okay? Tumegea kwa udogo tu kwamba ilikuwa ndoto yako ya miaka mingapi na leo inaenda kutimia na kuitambulisha rasmi kwa Watanzania.
Umedondosha PTV.
Ai, ni muda mrefu nilikuwa nafikiria siku ije itimie, na mimi niweze kuwasaidia wengine hata kwa kidogo ambacho nakipata, kwa sababu naona vipaji vingi mtaani ambavyo au sio, natamani at least niwe part ya mafanikio yao, na ndio maana mimi since kitambo naweza nikawa studio nikamwandikia mtu wimbo, sasa simjui, simfahamu.
Hayo yao wao.
So kwa hapa nilipofika, nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuangalia na wengine pia ambao wako mtaani na wanapambana, tuweze kushikana mkono pamoja kama ambavyo sisi tumesaidiwa.
Okay, share na sisi labda kwa mtu ambaye anaweza kaona Next Level kwa mara ya kwanza.
Baba mnaingia kwenye kamera basi na hizo nyimbo. Oa wanangu, mnaingia kwenye kamera.
Kwa muda gani ambapo umetengeneza empire ya Next Level?
Haikuwa ndoto ya muda mrefu, lakini nilikuwa nafikiria nisifanye kwa kukurupuka, nisifanye tu kwa kuigiza au niifanye kwa sababu mtu mwingine kafanya, lakini nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho naona kwamba nitakuwa niko nimejipanga vizuri, labda niifanye katika ubora.
Oh, wewe nini? Chukulie baridi mwanangu.
RAYVANNY, hivi unahisi kwa ujio wa Next Level Music kwamba watazidi kubadilisha game ya Bongo Flava?
Nafikiri ni kitu kizuri kuona labels tofauti tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa, kwa sababu mimi nimetembea nchi nyingi, nimekutana na watu wengi tofauti, kwa nimejifunza vitu vingi kuona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinaweza kufanyika hivi na vikaenda in a right way. Kwa nikaona okay, ni kitu kizuri na mimi kukifanya. Nafikiri kwa hiki you can tell, unaweza kuona kwamba sanaa yetu inakuwa na inaweza kwenda mbali zaidi.
Vipi kuhusiana na wasanii? Tunafahamu lebo inapokuwa inaanzisha tayari kulikuwa na mpango ama tambulisho yoyote leo tuweze kufahamu pia.
Leo tunaonyesha sehemu ambayo tutakuwa tunafanya kazi zetu, though hatujaanza rasmi kwa sababu kuna vitu we have to get done with, lakini yes, wasanii wapo.
Oa baba uko juu.
Ikifika time sasa wasanii tutaweza kuwa announce, lakini for now muone sehemu yetu ambayo tunafanyia kazi ndo hapa, na waandishi wa habari of course ni ndugu zetu, kwa sababu wanachukua habari zetu na kuziweka kwa watu. Zingine ni mafundisho, unanielewa sijui. Kwa nyinyi kuja hapa kupaona ni nyumbani kwenu, kwamba kesho na kesho kutwa nikisema nina jambo langu, tuna jambo letu, inakuwa sasa kwanza kuelekezana tena, kata huku rudi kule, na so hapa ni nyumbani. You can see the view like okay, hapa ndo sehemu tunafanya kazi. So leo is just the grand opening for Next Level Music.
Joni?
Hapo hapo tunaweza kujua kidogo.
Ah, no, umekuja na stendi.
Wabongo lazima watauliza na bado wanauliza pia, kwa sababu mjengo si haba. Tumeingia ndani pia kwa sisi waandishi mapema mapema kidogo tumeona ule ubora ambao umefanyika ndani. Tumegea tu kwa ufupi kidogo, investment imekosa kama how much?
Sidhani kama itakuwa busara kusema, lakini kila kitu ni kupanga, ni mipango, kumwomba Mungu na kuamini kwenye ndoto zako. Yes, kwa sababu hata mimi nani, my team, watu wangu walikuwa wana complain sana, Ray, why tusitafute hata sehemu na nini, hata vyumba vitatu tukafanya na nini, kwa sababu najua ndo mwanzo, na nikasema no, unapofanya umefanya, na unaweza kwa kitu kingine ukakifanya ukazoelea kufanya hivyo hivyo. So you have to uwe na ndoto kwamba okay, nataka nifanye kitu hiki kwenye ubora huu na naamini Mungu ndakitimiza. So kinapotimia ni furaha yangu mimi, lakini ni furaha kwa wengine ambao wanaona hustle toka umeanza mpaka ulipofika. Yes.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba uko chini ya WCB. Ufanyaji wa kazi wa WCB na Next Level utakuwaje?
It's a family thing. It's a family thing. Kwa sababu ni kama Young Money na Cash Money, you know? We family. So ni kitu kizuri mkifanya kazi kwa cooperation, kwa sababu Hapa ikiwepo gari akisema uibebe peke yako wewe huwezi, lakini sisi hapa wote tukiyashusha kamera chini tukawa tuibebe, tunaibeba. So you can tell nguvu ya watu wengi. Hakunaga ushujaa kwamba kitu umekifanya mwenyewe eti ndio ujisifie jeshi la mtu mmoja, mimi ndo kamanda au mimi ndo nimefanya mwenyewe au mimi ndo kila kitu. No, it's all about cooperation. Na ndio maana unaona kila mtu anaweza akatoka sehemu akaenda sehemu nyingine, lakini akaunda timu ambayo anafanya nao kazi. So kila kitu kinataka teamwork, kinataka mushirikiane. Kwa Wasafi ni watu ambao wanafanya kazi kiprofessional, wana strategies nzuri, wanaweza kutangaza mbali. So mimi nikiwa na Next Level Music ambayo ni ya kwangu, naweza nikachukua strategies hizi, naweza nikachukua point hizi, naweza nikachukua ujuzi huu, naweza nikachukua ujuzi huu. That's business.
Okay, so watu wanaamini kwamba Rayvanny amekuwa sana na kawa mkubwa sana. Wengine wanawaza kwamba huenda kama Rayvanny labda kwa nini bado anaiamini WCB Wasafi kuanzisha level akiwa ndani ya WCB Wasafi, ambapo wengi wanaamini kwamba labda kwa ukuaji wa Rayvanny na kufikia hatua ya kumiliki kitu kama hiki angeweza kujitoa na kuendelea na maisha yake.
As I told you, kuwa independent artist haimaanishi unafanya mwenyewe. Kuna watu wengine. Kwa mimi nikisema nimetoka Wasafi, haimaanishi eti naenda kukaa polini, no. Nitaenda kukutana na watu wengine ambao pengine wanaweza wakawa na function ya Wasafi ile ile. Na wengi wanafanya hivyo. Yaani mtu anaweza katoka kwako akaenda kwa mtu mwingine akawa na watu wengine, kwa sababu kazi inataka watu. So it's ni wewe sasa unachagua watu gani. Mtu mwingine anaweza akakwambia, "Ray, acha kukaa mgongoni kwa mtu." It's not about kukaa mgongoni. You know, music is business. You got my point? Unapona sehemu na benefit, unakaa. Ukiona benefit, unaondoka. So unavyoniona nipo na benefit. Unaelewa sijui? Kwa sababu hata nikisema nitoke Wasafi, nitakutana na watu wengine. Pengine wakawa ni wanazingua kuliko ambavyo nilikuwa nawaza kama naenda kwenye right way. Lakini apart from that, kuwa independent haimaanishi ndo msanii mkubwa au haimaanishi ndo umekuwa, lakini kufanya kazi perfect as a team au sio bana. Kwa mfano wewe hapo unaweza kuwa unafanya kazi kwenye media, haimaanishi wewe huwezi kusimama mwenyewe ukanunua laptop yako ukatafuta sehemu yako ukafanya vitu vyako, lakini kufanya kazi kwa ushirikiano ni mafanikio. Wewe leo sasa unanishoot hapa, kuna mwingine kashika kamera, kuna mwingine ana edit, kuna mwingine ana upload. So that's music bro, that's business. Yes.
Sawa sawa. Umewahi kupitia changamoto ambayo ikakufanya labda siku za nyuma utamani hata kuacha muziki?
Yes, lakini if nikianza kuongelea hizo tuta take time sana, lakini changamoto zipo, tunakabiliana nazo na tunaendelea na maisha mengine.
Sawa. Pole kwa changamoto imekupata siku mbili tatu hizi hapa katikati, pia ukawa talk of the town, kila mtu akiongea huyu negative, huyu positive na kila kitu pia. Ulikuwa katika situation gani kwa ufupi?
Kiukweli ni kwamba nitakuwa mwongo nikisema nitaanza kuongea au kuelezea, kwa sababu kuna vitu bado havijakaa sawa kifamilia, kiserikali pia, lakini ni maisha na vitu vingine vinaendelea, so nitakuwa sio mwongeaji sana. Kama mtanipa ruhusa, I can go, but I won't be comfortable to talk about it.
Ningependa tukuuliza kwa ufupi kidogo, yani kulikuwa na ulazima labda wa kuomba msamaha katika mitandao na tofauti labda na kupiga simu kuyamaliza kule na vitu kama hivyo. Kulikuwa na hivyo mipango kwamba ufanye hivyo kwa watu waweze kuona kama ilivyokuwa katika mwanzoni.
Kama nilivyokuambia, itakuwa ngumu mimi kuongea, kwa sababu unaweza kuongea ukahisi uko sawa, kumbe unakosea. Unaweza ukahisi kuongea kumbe unarekebisha, kumbe unaharibu. That's why nimekuambia siwezi kuongelea. Ikifika right time ya kuongea nitaongea, lakini kwa sasa ulichokiona labda nimepost, maybe let's keep it there, lakini siwezi kuwa mwongeaji sana, vitu vingine naweza nikakosea. So today it's all about Next Level Music and my grand opening. So I think I'm done.
Hii imeacha funzo gani kwa Rayvanny kwa ufupi?
I think I'm done.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, thanks for your time brother, all the best.
Yes.